Katika chaneli ya My Technology, so ana mimi dux tahï pro. Najua umekuwa ukitamani kutengeneza pesa mtandaoni, umesikia watu wanasema kuhusu kutengeneza pesa mtandaoni. Ni kweli na inawezekana wengine wanasema sio kweli. Katika video hii ya leo nitakwenda kuzungumzia jinsi ya kutengeneza pesa kupitia blog yako au website yako na jinsi gani watu wanatengeneza pesa kupitia blog au website. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa dux tahï pro na hii channel inaitwa My Technology. So unaweza ukashare video hii kwa watu wengine ili wapate msaada kama ulivyopata wewe. Pia usisahau kusubscribe ili kunisupport kama umefurahia, kama unataka kujifunza zaidi. Ila kama utojali, kama umependa video unaweza ukalike, na kama una tatizo lolote unaweza ukaweka comment. Kwenye kutengeneza pesa kupitia blog, cha kwanza lazima utengeneze blog ambayo utakuwa ukifanyia mishemishe zako, na kuna video ipo kwenye description, pia ipo kwenye channel yangu nimeonyesha jinsi ya kutengeneza blog. Ukishatengeneza blog, cha kufuata ni kuanza kuchapisha maudhui. Kuna watu wana nia za kufungua blog, labda una nia tofauti. Kuna watu wamefungua kwa sababu ya kuweka tu machapisho ya kawaida. Kuna wengine wameweka kwa ajili ya kuposti nyimbo, wengine kwa ajili ya kuposti picha, wengine yaani kila mtu ana jambo lake ambalo lisababisha afungue blog. Sasa swali linakuja, nimefungua blog, napata views, kabisa, watu wanatembelea blog yangu au website yangu, lakini sijui vipi naweza kujiingizia kipato kupitia blog yangu. Ngoja nikupe njia mbili hizi au tatu ambazo unaweza ukazitumia ili kujiingizia kipato katika blog yako. Tunasema njia ya kwanza ambayo unaweza kutengeneza kipato kupitia blog ni kuchukua matangazo ya mtu. Mfano mtu unafahamiana naye au watu ambao wanapromote kazi zao, tuseme mfano Facebook, umekuta kuna tangazo au ulikuwa unafanya mambo yako, ukiposti, ukiweka chapisho lolote kwenye blog yako unaweka kwenye Facebook kwamba mimi nimeweka hivi na hivi kwenye blog yangu, hii post inahusiana hivi na hivi. Sasa kuna watu ambao wanaweza kaona vile wakajua kumbe jamaa ana website, na wataingia kataba na wewe, watatengeneza ads ambao ni tangazo ambalo watakuomba wewe uweke kwenye blog yako. Yaani ni watu ambao unaingia nao mkataba, utaweka hilo chapisho, yaani tuseme hilo tangazo kwenye blog yako. Ukitaka unaweza ukaweka sehemu ya ads, yaani kwenye blog yako, au unaweza ukaweka kwa post. Ukiweka post ukiachia kidogo, yaani unakuwa unaichomekea mle ndani kwenye post kadiri unavyoandika na unachomekea hilo tangazo humo humo. Ni njia moja wapo ya kutengeneza pesa kupitia blog. Njia ya pili ni kupitia Google AdSense. Ila wengi wamekuwa wanakimbia hii Google AdSense kwa sababu kama unavyojua wana masharti makubwa makubwa yale ambayo yanafanya watu wengi wao wanakimbia na kukata tamaa haraka. Ila Google AdSense pia inaingiza kipato kizuri ukiitumia. Yaani ukitumia Google AdSense unaweza ukaingiza kipato kizuri na ukatumia. Ila sitaelezea sana kuhusu kutengeneza pesa kupitia Google AdSense, ila ni njia ya pili ambayo wengi YouTubers wengi sana, wengi yani tuseme ni YouTubers na bloggers wote wanatengeneza kipato kizuri kupitia Google AdSense. Pia njia ya tatu ni kwa kutumia tuseme matangazo ya kawaida kama vile ya unaweza ukatumia Adsterra. Kuna kampuni nyingine inaitwa kama sijui African Bet Partners, nitakuletea tutorial hivi karibuni. Yaani ni unaweza ukatumia website zingine kutafuta matangazo. Mfano mimi kuna blog yangu ambayo nilijiunga na kampuni moja inaitwa African Bet Partnerships. Yaani hiyo nachukua matangazo ya beti, wananipa tangazo, kisha naenda nafanya hivi, nichukua naweka chapisho langu mle katikati nakuwa nachomekea. Yaani hiyo sio kama AdSense, ila wala sio kama ile ambayo nilikuwa naweka unachukua matangazo na kubaliana na watu au vipi. Hiyo mimi nitachukua, ataambia jaza taarifa zako, nitajaza, naweka taarifa zangu zote ambazo natakiwa kuweka, naweka email, wananiambia weka jina la kampuni yako, yaani tuseme kama jina la blogu au website yako ambayo unaitumia, unaweka, kisha nakwambia weka address ya website au blog yako, unaweka na weka email yako unaweka, wanakuambia weka na tengeneza na password. Baadaye unatuma, wanakutumia msimbo, unathibitisha. Baadaye unaweza ukaingia kwenye dashboard yako, unachukua matangazo, kuna sehemu utaona matangazo, unachukua tangazo, inakuwa ni kwenye link, inakuwa ni link. Baadaye ukiwa unachapisha, ukiwa unaweka, unachapisha kwenye blog yako, unakuwa unaichomekea mle ndani. Watu wakiclick kule tayari wanakuhesabia views. Kadiri watu wanavyoclick lile tangazo, unazidi kupata pesa. Na ngoja nikupe siri moja.
Matangazo ambayo yanapendwa zaidi kwa sasa hivi kwa dunia sasa na karne ya sasa, matangazo ambayo watu wanayaamini na kuyatembelea sana ni matangazo ya betting. Yaani kama umejiunga na kampuni ambayo inahusiana na mambo ya kubeti, ukawa unaweka kwenye blog yako au website yako, unaweza ukawa unajitengenezea pesa kila siku, pesa kila siku kadri watu wanavyotizama video zako zile, kwa sababu ukiwa unapata watembeleaji mfano ni vijana, sijui vipi, asilimia nyingi vijana wanapenda sana mambo ya betting. Asilimia nyingi vijana ni watu ambao wanapenda pesa za starehe, yaani unapiga pesa wakati umetulia. Hata wewe ambao una blog yako pia unaweza ukapiga pesa huku umetulia. Unawekea tu mambo yao ya kubeti pale, unawekea tangazo na wakaburudike. Wao wakiingiza pesa na unapata ile asilimia ambayo kampuni hiyo ambayo itafaidika kupitia wale watu ambao wali click ile link yako, faida ambazo zitatokea kule na utakuwa unapata nusu yako, yaani na wewe utakuwa ni una share yako pale kwenye ile kampuni ya betting. Ndio njia ambayo unatakiwa kutumia. Yaani kama nilivyokushauri, ujitahidi sana utafute matangazo ya betting kwa sababu ndio ambayo yanalipa na ambayo yanapendwa sana. Unaweza ukaweka tangazo tuseme ya la nyumba, japo kweli inaweza ikapendwa, ila sio kila mtu. Sio kila mtu ambaye atalitembelea wala atasema ngoja kwanza hata ni testi, kwa sababu unajua nyumba ile hela natumia natolea wapi. Lakini ikiwa mambo ya betting tu, mambo ya kubeti na kabuku kangu hapa na buku mbili, sijui buku tatu, nitatesti niangalie kama wanafanyaje. Ana click ile linki moja kwa moja kule wanahesabu kule, kuna wana kuhesabia views moja. Unaona? Wanahesabu kumetoka, kwa sababu kule wanakuwa mashine inakuwa inatambua hii linki, huyu mtu ameclick kwenye linki fulani ambao fulani alichukua, kwa sababu linki ziko tofauti. Unaweza ukapata ambayo iko hivi, mwingine akapata ambayo iko hivi. Kwa kule watajua imetoka kwa mtu fulani au kampuni fulani, kwa sababu kule utakuwa umeweka jina la, tuseme kama kampuni, yani jina la blog yako au website yako, kama website yangu, wanasema hii link imetoka kwa website yangu. Kule tayari watakuwa wanakuhesabia. Utaenda kukuta ukiingia kwenye dashboard yako unakuta umeshakuwa na $5, dola ngapi, mpaka unaweza yani kwa siku unaweza ukawa unajitengenezea kipato kikubwa sana ambacho wengi hawajui tu, wanadharau, wanaona kwamba watu wanakaa online hawana kazi za kufanya. No, watu wana deal na pesa. Watu wa huko manchi ya mbali huko wanatengeneza pesa kupitia mitandao ambayo tunaidharau, na ndizo njia ambazo wanatumia kutengeneza pesa wenzetu. Naitwa Dux Tahï Pro, najua utakuwa umefurahia video hii, na naomba pia usisahau kusubscribe na kuomba please ili kuni support, pia kuweka like hapo chini, kushare kwa wengine ambao inaweza ikawasaidia. Usiwache wenzako nyuma wakati unajua nao wanahangaika. Subscribe, comment. Tukutane wakati mwingine. Ciao.